Karibu tena mtazamaji, na asante sana kuendelea kuwa nasi. Chuo cha Kilimo cha Bukura kinachopatikana Butere, Kaunti ya Kakamega kinafahamika kwa mafunzo bora katika utafiti wa kilimo humu nchini pamoja na kuwapa wanafunzi ujuzi muhimu unaotambulika katika ngazi za kimataifa. Tuungane na mwanahabari wetu Leah Nelima akitoa ufahamu zaidi kuhusiana na taasisi hiyo.
Ndio wito wa Paul Njogu, mwalimu mkuu wa Chuo cha Kilimo cha Bukura kinachopatikana katika eneo bunge la Butere, kaunti ya Kakamega, akitupa taswira kamili kuhusiana na chuo hicho.
Jina langu naitwa Paul Njogu. Mimi ndiye nasimamia chuo cha kilimo cha Bukura. Hiki chuo kina ekari zaidi ya 400. Kwa hivyo ni pahali pazuri sana pa wanafunzi kuja kujifunzia mambo ambayo yanahusu ukulima au kilimo. Kilimo hasa kilimo biashara. Chuo hiki kimeendelea kwa muda tangu kianzishwe. Kilianzishwa mwaka wa 1992. Kabla hivyo kilikuwa bado ni chuo, lakini kilikuwa kinapeana shahada za certificate peke yake. Lakini kutoka mwaka huo kilianza kupatiana shahada ya diploma pia. Wakati chuo kilianza 1993 kulikuwa na wanafunzi karibu 200. Wakati huo tuna wanafunzi zaidi ya 2500. Kwa hivyo ni upanuzi ambao ni mkubwa. Tuna courses tofauti tofauti kama chuo, kwa sababu chuo hiki kinapeana mitihani yake mwenyewe. Hatufanyishi mitihani ya National Examination Council, NEC. Tunapeana mitihani yetu mwenyewe.
Chuo cha Kilimo cha Bukura ni chuo ambacho kinapeana mafunzo mbalimbali kama vile ufugaji wa kuku, ng'ombe, mbuzi, samaki na upanzi wa mimea kama vile ndizi, jambo ambalo limekuza chuo hicho kwa kiwango kikubwa.
Tuna course tofauti, iwe ni mafunzo juu ya kufuga mifugo au hata kuku au hata jinsi ya kulea samaki na hata upanzi wa mboga na matunda, hata walimu. Tunafunza hata walimu wa sekondari ambao wanafunza biolojia na kilimo.
Rachel Kweyu ni mkufunzi katika chuo hicho.
Kwa majina naitwa Rachel Akweyu. Mimi nafanya kama instructor kwa section ya Animal Science. Sasa tuko sehemu ya mbuzi. Hapo kwa mbuzi tuko na breeds tofauti. Breed ya kwanza tuko naye ni Saanen, tuko na Toggenburg, tuko na Galla goat. Hizi zote zinatusaidia manufaa ya maziwa na kupata pesa wakati tunauza.
Mwalimu Mkuu Paul Njogu amewataka wazazi kutokuwa na dhana ya wanafunzi kwenda chuo kikuu na badala yake kukikumbatia chuo hicho kwa manufaa ya siku zao za baadaye.
Tusitilie maanani mambo tu ya kuwa na shahada ya degree au kupeleka watoto wetu katika university, kwa sababu wengi wao wanapoenda kule, wengine wao hawapati kile tunachoweza kusema ni ujuzi wa kutumia mikono yao ambayo ni wa muhimu sana.
Kutokana na ufugaji wa ng'ombe, chuo hicho pia hakijawachwa nyuma katika kuzalisha maziwa, maziwa mala na pia sharubati ambavyo vinauzwa maeneo tofauti tofauti ndani na nje ya kaunti ya Kakamega. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, jina langu ni Leah Nelima.